Yaani si unajua ya timu.
Unaanza ingine?
Eh. Si mtu akiwatch atakuwa na nipe hii mashini bwana.
Hmm?
Nipe hii mashini.
Hey, hii.
Hebu nione kama naweza weka mic.
Na hii unaweza weka mic.
Haya. Hii yangu inafanya phone na nini na kamera.
Oh, phone na camera.
Kuna mahali na set hapo hivi.
Oh, so hii ni kama
Hizi ni mic.
oh. Sasa mimi shida sina mic. Kwa kununua mic ya kuweka hapa.
So natumianga
Juu hata nikienda hivi audio itasikika lakini ni mbaya. Si audio poa.
Safi kabisa kwa mara nyingine, bila shaka msikilizaji na mtazamaji.
Mingi Joshu.
Tunarejea kwa kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani, kipindi cha funganya mizigo. Sasa tuweze kuhitimisha shughuli nzima hii ambapo bila shaka All Saints wako nyumbani ndio, lakini wako chini mabao mawili kwa nunge, wanaongoza mabao mawili. Vijana wa timu ya Mega walitangulia kufunga kipindi cha kwanza, lakini kama wasemavyo Waswahili ni kwamba mfungwa hachagui jela. Kila siku mtoto mdogo halali na pesa. Mchezo na madhambi za muhimu wanamiliki vijana wa timu ya All Saints, piga vizuri tena zaidi kisigino cha mjini, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada na kusema chakula changu hiki cha kila siku. Mtazamaji, kama nilivyokuweka sawa ni kwamba wamevalia jazi yenye rangi kijani kibichi vijana wa timu
Tukienda mbele, tukienda mbele, hauna mtu. Hey.
ya timu hii. Anazidiwa maarifa hapa, muulize wanisikia wanifahamu. Bado anamiliki ngoma. Jezi nambari 6 anaachia vizuri tena zaidi huko, namna gani tayari kwenye lango hapa, kizaza anakosa nafasi ya Kane. Kipi kinazozuka hapa?
Hawa walinzi wa hii wako fit, hawa walinzi wako sawa.
Kwa hewa wewe ni
Wamevalia jazi yenye rangi kijani kibichi wenyeji hawa vijana wa timu ya All Saints, na michirizi meupe bila kuacha mbali vijana wa timu
tulia ndani ya
hii ya Mega waliovalia jazi yenye rangi samawati na michirizi meupe. Wanamiliki vizuri, mimina vizuri, lakini nakatwa.
Mboche bana.
8 mgongoni sasa anamiliki. Hawa ni vijana wa timu ya Mega. Tachi peremende napigwa hapa katikati, anachanua kiwanja vizuri tena zaidi, abadilisha mitabiri kwa moja 14 mgongoni vizuri tena zaidi, anatuliza ile ngoma sasa, anapiga pasi Ice Pop, lakini amesimama vizuri, anafanya masiala hapa tayari kwenye lango huko, nakosa nafasi ya Kane kwa mara nyingine. Namna gani? Kidogo wapigwa bao lingine hapa, lakini mabeki wamesimama kwa mara nyingine tena zaidi. Namiliki All Saints kwa mara nyingine, akina Mna bin Adam kumi anajibu mbele tena zaidi. Kama nilivyokuweka saiko, basi ndio wakati unajiunga nasi. Sauti ya wani ni sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene.
Tukanyange juu na hao.
Msikilizaji, unatizama Senior Idd Show TV, burudani hii na kuletea moja kwa moja kutoka hapa uwanja huu wa All Saints. Kichwa kinaita kimbilia saba, lakini kwa nyingine natoka nje. Utakuwa ni mchezo wa mrusho. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi, Mega Stars mabao mawili. Vijana wa timu hii ya All Saints wako nyumbani, hawajapata lolote angalau hata la kuvuta machozi. Lakini wanasema kwamba ngoma hadi dakika za mwisho, hadi kipenga cha mwisho. Kutangulia basi kulewa sisemi kitu. Tatu mgongoni, anajipinda vizuri mkula mtu chobo, lakini anaondosha haibu, ondosha katika eneo la hatari, lakini bado anamiliki vizuri tena zaidi. 8 mgongoni, anachia pasi peremende pembezoni kushoto sasa kwa mocha Shaba, anapiga vizuri huko, lakini goalkeeper anafanya kazi nzuri hapa. Wanaanza haraka upesi, 18 mgongoni, kichwa mparazo vizuri tena zaidi, bado amiliki katikati mwa kiwanja Mega, anajipindua vizuri tena zaidi huko. Haya, huko nyuma wanapanga njama kwanza nyuma, goalkeeper. Mambo sukari kabisa hapa, mambo matamu msikilizaji.
Unarudi home.
Kazi ipo, kazi ipo.
Cheza na purpose wewe.
Wamekosa ubunifu hasa ile safu wakati vijana wa timu anafanya masiala, lakini hamna bin Adam goalkeeper. Joash Alela hapana, Calvin Obanya huyo. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Kipindi cha pili, Mega mabao 2, All Stars 0.
Kila mtu anaweza kuita hivyo.
Wataweza kurejea katika mchezo huu kujikomboa
Piga tu ball na upige tu miss.
hau jaribu yao huenda akapotelea pote. Kichwa kinaita vizuri tena zaidi, kizaza katikati mwa kiwanja, anapiga kichwa kizuri, jezi nambari 13. Hawa ni vijana wa timu ya Mega, anamiliki ile ngoma, jezi nambari 7 anamwachia mwenzake, pasi nzuri, Peremende anaondosha katika eneo la hatari, anapigwa na konda chini.
Wewe toa kadi.
Jezi nambari 7 amekuwa mhusika mkuu katika majeraha na kuweza kubanwa na wachezaji wa timu ya Mega, manake amekuwa tisho zaidi hasa anapopinga ushambulizi akitokea upande ule wa pembezoni kushoto.
Hauna kadi? Kila time, kila time.
Mchache wa kimo ndio, lakini mwingi wa maarifa. Jezi nambari 7 mchezaji huyo anakwenda kwa jina la Joash Lumbete, amekuwa mwiba, amewakosesha usingizi mabeki wa timu hii ya Mega, lakini bado
Sitaki hizo warning zako, mpe kadi.
bidii yake ijeza kufua dafu. Anapata mchezo wa ikabu mahala pazuri hadi kama 37 hivi toka langoni kama sijakosea. Wanasimama nyuma ile ngoma wachezaji watatu. Namuona captain jezi nambari 5 vile vile kwa jezi nambari 7 anaondosha. Goalkeeper anapanga ukuta wa bin Adam, ndio huenda wakazaa matunda, itakuwa namna gani? Sikiza ikabu, anamimina vizuri tena zaidi huko, anaondosha katika eneo la hatari. Kizaazaa huko anapiga kichwa, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Itakuwa ni mchezo wa mrusho kwa faida ya wenyeji hawa All Saints. Haraka upesi kwa moja 9 mgongoni kwenye gamba la kifua, anamimina ngoma lakini bado inakuwa nyingi inatoka nje. Goal kick kwa faida ya vijana hawa wa Mega. Hawana pressure, washapiga mabao mawili kipindi cha kwanza kumaliza shughuli. Haya, kwa mara nyingine pasi Peremende inapigwa, anakata jezi nambari 2, 13 mgongoni sasa, anagusa ile ngoma, piga vizuri tena zaidi, 9, nipe nikupe, ndo hali ya mchezo msikilizaji.
Kienda mbele.
Anamiliki 6 mgongoni, kapitan fanya masiala hapa kwa mara nyingine, anatisha hatari kwenye lango, anaingia vizuri tena zaidi huko, anakosa bin Adam hapa, bado kizaazaa, anapiga kuondosha katika eneo la hatari.
Acha Mboche, kuwa serious bana.
Kazi ipo msikilizaji, ngoma inapata raha hapa.
Mboche bana.
Ngoma inapata raha hapa kila siku, tamu wa mechi ni mabao, anapanga njama kwa mara nyingine msikilizaji, sikiza hatari huko kisha
Bana.
namna gani mchezo wa goal kick anaanza haraka upesi, 16 mgongoni, Josh Alela nzuri tena zaidi.
Utaanza kublame kila mtu.
Hawa ni vijana wa timu wa All Saints. Kazi ipo.
Wewe achilia ball bana.
Pressure inazidi kupanda hapa.
Anajifanya fanya hivi kwa mguu yake.
Haya, anaanza haraka upesi kumtafuta 7 mgongoni, kisigino cha mjini kinakubali, ndiyo pembezoni kushoto anamiliki sasa jezi nambari 11, 14 anamiliki huko nyuma, anafanya masiala, hatari kwenye lango msikilizaji huko, anaondosha katika eneo la hatari. Anacheza na shilingi karibu na shimo la choo hapa. Anacheza na shilingi karibu na shimo la choo. Anafanya nini hapa?
Wachache nini tunacheza ball gani leo? Nini ball leo?
Hakika mfungo wa Chagui jela. Ni mchezo wa kona. Wanapoteza muda. Kazi ipo. Kazi ipo. Anakuja ku mimi ile kona jezi nambari 18 mchezaji wa timu ya Mega Stars. Hana haraka. Ametangulia mabao mawili bila jawabu msikilizaji ugenini. Ushindi mnono huo kufikia sasa. Endapo ataweza kusitili mechi hiyo dakika za mwisho, nafikiri watakuwa wanajivunia kuweza kuondoka na alama katika uwanja huu. Sikiza kona. Leta kule hatari kwenye lango na kwa nyingi inatoka nje. Goalkeeper hapana, center reference ni mchezo wa goal kick, haraka upesi. Anamwachia 9 mgongoni sasa, wanatafuta gala goli la kuvutia machozi kuwarejesha mchezoni msikilizaji. Ile pasi inakatwa kwa mara nyingine. Ulizo wanasikia wanifahamu baba.
Jonte ingia tu ngumu, anaingia ngumu.
Jezi nambari 18 kwa mara nyingine. Haya, anamiliki vijana wa timu, kisigino kinakubali. Hawa ni vijana wa timu ya All Saints. Pasi katikati mwa kiwanja, Peremende Ice Pop. Vizuri tena zaidi, 7 mgongoni sasa. Anachikicha, anatanua vizuri tena zaidi kwa mwacha 6 mgongoni. Hatari kwenye lango la wacha shuti huko namna gani Shanawa hapa. Nafikiri itakuwa inashuka kadi nyingine ama itakuwa namna gani? Tusubirie tu nafikiri.
Pirato mchezo atakuwa na uamuzi wa mwisho katika mahala pazuri hapa, endapo atapata fundi mzuri basi endapo atapata fundi mzuri hapa msikilizaji, kazi ipo. Endapo atapata fundi mzuri basi huenda wakapata bao angalau la kuwarejesha kiwanjani na mchezoni dakika hizi, wakipanga kufanya badiliko.
Ingekuwa niko simu. Ingekuwa niko simu.
Tuone hali itakuwa namna gani. Wanapanga kufanya badiliko hapa, anakuja kufanya kazi ya ziada kule, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje, kona pana, goal kick.
Sasa mbona napea mrefu?
Wanapanga kufanya badiliko hapa. Meneja wa timu hii ya All Saints
Si advantage. Si waliko.
kuhakikisha kwamba anazidi kujinoa, kuona kwamba atakuwa anarejea katika mchezo huu dakika hizi. Kumbuka kutangulia basi sio kulewa. Kutangulia basi sio kulewa msikilizaji. Wanafanya badiliko hapa. Atakuwa anaingia jezi nambari 11. Anatoka mshambulizi hapa, nafikiri tu ni mbinu ya meneja kuweza kuimarisha ile safu ushambuliaji.
Haraka.
Jezi nambari 11. Tuone hali itakuwa namna gani. Anianza haraka upesi sasa. Piga hafifu mno. 19 mgongoni sasa, vizuri tena zaidi. Hawa ni vijana wa timu. Toka jezi nambari 9. Haya, vizuri tena zaidi, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Haya, ngoma inakuwa nyingi, wanakuja kurusha vijana wa timu Saints. Haraka upesi. Jezi nambari 5 amecheza visivyo.
Kadi.
Tuone hali itakuwa namna gani. Inaanza haraka upesi, 16 mgongoni, hatari kwenye lango msikilizaji kule. Namna gani yapiga hafifu mno na kosa bin Adam. Kazi ipo bila shaka. Ngoma inakuwa nyingi inatoka nje.
Bruno, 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 Bruno.
Kazi ipo.
Leno nje yako.
Wanapanga njama huko, goalkeeper amesimama vizuri. Hakika atafutaye achoki, akichoka basi keshapata. 10 mgongoni, anamiliki ngoma huko nyuma kabisa, vijana wa timu ya All Saints, anaondosha katika eneo la hatari, anasema ili kupika uji kushinda kulala njaa. Wanakuja kurusha haraka upesi. Vijana wa timu ya Saints wanapanga njama kwa mara nyingine kuweza kuchoma kichaka hiki hatari kwenye lango huko, namna gani anazembea. Kuna mchezaji yuko chini na anacheza ile ngoma nje kuhakikisha kwamba labda refa atakuwa anaangazia kipi ambacho kinatukia katika dakika hizi.
Shadi shadi.
Jezi nambari 18 anapata nafasi ya kubadilisha daluga.
Rada.
Tuone hali itakuwa namna gani. Anaomba mabadiliko mchezaji wa timu ya Mega Stars. Yuko chini, atakuwa anapata huduma ya kwanza. Kisha tuone hali itakuwa namna gani. Kipindi cha pili kwa basi ndio wakati unajiunga nasi msikilizaji. Unatizama Senior Idd Show TV, sauti ya wani kwa sasa ni sauti ya radi, sauti ya mwanaspoti nene. Nakupa taswira na raha hii kwenye masikio yako, macho unaangaza kwenye kiwambo chako. Kisha mambo ya kweli walala. Sisemi kitu. Haya. Watafanya badiliko au itakuwa namna gani hapa kipindi cha pili? Vijana wa timu ya All Saints ugenini wanaongoza mabao. Hapana, All Saints wanacheza nyumbani kumradhi, 0. Wageni vijana wa timu ya Mega Stars mabao mawili. Ndio, Mega Stars mabao mawili, sijakosea. Mashindano ya FKF Regional Central Regional kumradhi. Ngazi ambayo kusema kweli wana kila sababu. Haya, ngoma inaanza haraka upesi. 16 mgongoni kuondosha katika eneo la hatari kwenye kijisanduku, anatuliza ile ngoma jezi nambari 5 vizuri tena zaidi, anajipinda kuachia pasi lakini inakosa kulenga shabaha. Wanamiliki vijana wa timu namna gani? Kwa mara nyingine wanakosa sasa, hatari kwenye lango, anapiga pasi ya hafifu mno, bado anamiliki hivi ama tena zaidi, Piga vizuri tena zaidi huko, lakini bado anamiliki Shia kwenda chini. Refa anasema ni mchezo wa madhambi, anacheza kuelekeza lango la timu.
Shika boy. Achana hata na Mboche.
Kazi ipo.
Boy wa mbele, Joshua aende mbele. Nacheza nyuma sana.
Kazi ipo kwa mara nyingine. Vile vile watakuwa wanafanya badiliko, lakini kwanza kabisa tutasubiria tu kusikia mchezo wa ikabu. Jezi nambari 15 16 kwa mrafi anasimama mwenyewe ile ngoma. Mahala pazuri tena zaidi, anamimina hatari kwenye lango kule, hamna binadamu, wanakosa kumakinika wachezaji hawa. Haya, kwa mara nyingine wamiliki vijana wa timu Mega All Stars, msikilizaji, fanya kazi ya ziada, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje haraka upesi, 7 mgongoni. Mchezaji mzuri huyu, mzuri tena zaidi, anamimina katikati mwa kiwanja sasa kumwachia jezi nambari 8. Panga kuachia shuti la mbali, lakini anabano zaidi. 18, jezi nambari 8 anakimbilia ngoma sasa, jezi nambari 4 vijana wa timu ya Saints anakwenda kwa jina la Mukami Peter. Hawa ni Peter na miliki 8 mgongoni huyo Mkunde Alan. Badilisha mitabiri kumwachia jezi nambari 11 nguvu mpya. Angalia afanye nini sasa. Haya, Captain jezi nambari 5 hatari kwenye lango, leta vizuri ko, anakosa ile ngoma, nafasi ya kane hiyo. Namna gani ilipigwa vizuri mchongo wa ndizi, alihitaji tu kugusa kuelekeza kile kichwa kwenye lango, lakini bado hajaweza kufua dafu msikilizaji. Sisemi kitu, ndo mchezo wa soka huu, kila siku unadunda unapodunda dunda. Mambo mazuri tena zaidi. Piga mparazo wa 18 mgongoni sasa, wanapanga njama kutafuta bao la tatu. 18 huyu ataweza kupata bao la tatu ama kwa namna gani? Sikiza Ikabu analeta vizuri tena zaidi huko, anaondosha katika eneo la hatari. 19 mgongoni kwenye gamba la kifua vizuri tena zaidi, piga chenge na kataa. Wanamiliki sasa, piga ovyo kabisa, ngoma inakuwa nyingi, natoka nje. Wanakosa umakinifu kabisa mabeki wa timu ya All Saints, na vile vile wanapanga kufanya badiliko kwa mpigo tena zaidi. Namuona jezi nambari 19 upande wa timu ya Mega Stars, na vile vile anatoka 16 upande wa timu ya All Saints, anaingia jezi nambari 10 hapa upande wa timu ya Saints. Tuone hali itakuwa namna gani. Ni mbinu za meneja kuweza kuimarisha ile safu ya kati na vile vile safu ya ushambuliaji kuweza kuongeza makali tena zaidi.
Ball refu.
Haya,
Lazima nione throw. Nakuuliza tu na uniambii.
kazi ipo hakika. Mtoto mdogo halali na pesa mfukoni. Mchezo wa ikabu mahala pazuri, yadi kama ngapi? Kama 26 hivi toka langoni. Anasimama nyuma ile ngoma mchezaji jezi nambari 16 kama sijakosea. Atatumia goli lake la kulia endapo vile vile sijakosea, vile vile hamna ukuta. Sikiza, anapiga vizuri tena zaidi huko. Namna gani? Bado wanamiliki vizuri tena zaidi vijana wa timu. Wanapanga njama, wanakosa ile ngoma, wanakosa kuelewana sasa mazungumzo. Anapiga pasi nzuri kwa hatari kwenye lango, lakini anapiga vizuri huko, ngoma inakuwa nyingi, kona wanapata kwa mara nyingine vijana wa timu ya Mega, wakati pressure inazidi kupanda hapa.
Wacha kwa game ishe. Kwa haja kama kuchezea Saints kuna matumaini ya kesho. Kuna matumaini yako kesho unaweza pata.
Haya,
Usiangalie mwenzako, tulia.
kazi ipo, goal kick.
Leo ndio tunasuluhisha.
Kumbuka vile vile mbio za ligi kuu nchini Kenya msikilizaji, zinazidi kushika kasi. Hapo kesho barabara zote zinaelekea huko Homa Bay, Mashemeji Dabi, wakati Gor Mahia atakuwa anacheza na timu ya AFC Leopards.
Tuko chini.
Haya, wanakosa ile ngoma kwa mara nyingine. Hao mabeki wanakosa umakinifu, wanapanga njama kule, namna gani ile ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Defender were very absent minded. Defender hii team kwanza number 14.
Defense kuna vile Ndio maana leo anakaa tu ako off. Ndo jinsi hali ilivyo katikati mwa kiwanja, jezi nambari 16. Wanapanga njama angalau kurejea katika mchezo wa vijana wa timu. Piga kichwa kizuri hapa lakini referee anafumbia, anasema mchezo wa kiume, twende kazi. Kazi ipo mtazamaji, kipindi cha pili. All Saints wanatafuta angalau goli la kuvutia machozi. 10 mgongoni, anamiliki vizuri tena zaidi kwa kutumia goli lake la kushoto. Sasa anashindwa kudhibiti ile ngoma, amecheza visivyo. Refa anasema kila siku mchezo huna sheria zake na kadri zifuatwe. Bado ni mabao 2-0 mpenzi mtazamaji, wanaongoza vijana wa timu ya Mega Stars. Tuone hali itakuwa namna gani. Haya, wanafanya kazi nzuri kabisa huko mbele, kichwa kinaita jezi nambari 10 anatuliza, piga chenga mjini, inakubali, kisha anachia pasi nzuri kabisa huko nyuma, touch nipe nikupe.
Cheza ball tukienda mbele wewe.
Sasa ndio hali ya mchezo, pressure bado inazidi kuwapanda, piga pasi nzuri.
Tuko chini.
Haya, zile pasi sasa zinaanza kutembea, wameanza kupata utulivu kiwanjani. Kwenye gamba la kifua jezi nambari 6 sasa anapiga nzuri kabisa kwa mwachia mwenzake 8 pembezoni kushoto, lakini bado wanaondosha katika eneo la hatari. Anasema heri kupika uji kushinda kulala njaa. Vijana wa timu anaanza haraka upesi kwa mara nyingine, 10 mgongoni, chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto. Kazi ipo. Ngoma kwa mara nyingine watakuja kurusha vijana wa timu ya All Saints katika harakati tu za kutafuta tafuta goli angalau la kuvuta machozi dakika hizi zinazozidi kuyoyoma. Msikilizaji, lolote lawezekana katika mchezo wa soka. Kumbuka kilichotendeka mwaka 2022 huko Qatar, finali za klabu bingwa za dunia, Argentina dhidi ya Ufaransa. Walitangulia kufunga mawili Argentina, kuliko dakika 90 ilikuwa 2-2. Sisemi kitu, lakini chako ni chako. Kilichotengwa chako msikilizaji, hata ufanyeje akitwa kutoroka. Wanaanza haraka upesi huko nyuma kabisa, vizuri tena zaidi. Kazi ipo.
Action hapo, tuko chini.
Mambo matamu zaidi, mambo ice pop. Hakika mfungwa cha jela, jezi nambari 10, nguvu mpya huyo. Goli lake la kushoto anapindua vizuri, anakumbusha Yamal Lamine. Fanya vizuri lakini anazidiwa maarifa bado. 11 mgongoni. Anaanzisha tena zaidi kumtafuta 2 mgongoni. Anaanza vizuri tena zaidi 11, tiki taka zinaanza kutembea, pasi kisigino cha mjeni hapa kinakubali namna gani? Tantalizing football. Namna gani msikilizaji, anageuka vizuri tena zaidi ya jezi nambari 8. Anamwachia mwenzake pembezoni kulia, tiki taka. Angalia msikilizaji anavyopanga kuchoma kichaka cha vijana wa timu ya All Saints. Namna gani hapa raha. Raha tupate sote, wanakata Badan Katan. Nipe nikupe raha tupate sote. Mambo matamu zaidi, kichwa kinaita ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Hakika mfungo wa Chagui jela msikilizaji. Mtoto mdogo halali na pesa mfukoni. Sisemi kitu. Haya, kisigino kinakubali. Kapitan anapiga hapa kuondosha katika eneo la hatari, anamuuliza wanisikia wanifahamu baba. Utakuwa ni mchezo wa mrusho. Watakuja kurusha wenyeji Saints ambao wako chini mabao mawili bila kitu. Mchezo wa mrusho tazalisha tunda gani? Itakuwa embe, itakuwa fenesi, itakuwa papai. Refa anasema namna gani? Amecheza visivyo. Alikuwa shaotea pale, ndio. Kiasi tu. Kiasi. So. Haya, wanapata mchezo wa madhambi mahala pazuri tena zaidi, anasimama nyuma ile ngoma jezi nambari 5 Kapitan. Basi wachezaji wazoefu kabisa katika kikosi hiki. Amejishika mfano wa kikombe cha mtoto, yali kama 39 hivi toka langoni. Yatastahili kuweka ile ngoma mahala pake, kisha wale mabeki wataiweka ndani kwenye kamba. Lakini kuna ukuta wa binadamu umeweka vijana wa timu ya Mega Skiza na mimina vizuri tena zaidi, hatari kwenye lango kule. Namna gani wanakosa nafasi nyingine hapa. Ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, itakuwa ni mrusho kuelekeza lango la timu ya Saints kama sijakosea. Kazi ipo. Kipindi cha pili FKF Central Regional League. Megastars mabao mawili, wenyeji All Saints hawajapata lolote.
Uende mbele.
Haya, mchezo wa madhambi, anasimama nyuma ile ngoma chini akiweka chaguo lake la kushoto
Unaona maneno kocha.
vizuri tena zaidi, 18 mgongoni, anapiga pasi nzuri kabisa, anaikata. Kazi ipo. Kazi ipo hapa msikilizaji.
Round the world.
19 atakuja kuwajibika kwa faida ya timu ya Megastars ambao hawamo chini ya shinikizo, maanake wana mabao mawili, wako ugenini, ndio hawana la kupoteza leo hii. 11 anakuja kurusha ile ngoma sasa, haraka upesi anamwachia 10 mgongoni, badilisha mitabedi, bado ngoma inakwenda nje, wanakosa mazungumzo. Wanakosa kuelewana, wanakosa kuzungumza. Hamasa na ragba vile vile zinaanza kuwapanda mashabiki hapa.
Yaria.
Pressure inaanza kupanda hapa. Kazi ipo bila shaka msikilizaji. Ikiwa basi ndo wakati unajiunga nasi unatizama Senior Ed Show TV, sauti ya radi mwana sport nene, nakupa burudani hii kupitia kiwambo changu 13.
Leno, piga boli inaenda huko mbele bana. Tuchezeni kaa tuko na papa. Unacheza nini hizo?
Mfungo wa chague jela. Ndo kazi hiyo. Haya, anasimama nyuma ile ngoma jasi nambari 11 akitumia goli lake la kushoto, anapiga fifu mno.
Chezeni ball.
19 anakimbilia vizuri tena zaidi huko, namna gani acheza visivyo, refa anasema ni mchezo wa madhambi. Ndo mchezo wa soka huu unadunda kila siku unapodunda dunda.
Leno.
Lolote lawezekana msikilizaji. Kila dakika katika mchezo huu ni dakika ambayo referee anaweza kupata nafasi ya kusemezana na msaidizi wa kwake tu. Na vile vile kadi ya manjano inashuka ndio kwa mchezaji wa timu ya Mega, jezi nambari 5 anakula kadi ya manjano hapa baada ya ule refa kuweza kupata labda mashauriano na ule assistant referee. Namuona vile vile nahodha jezi nambari 10 anazungumza tu na FIFA kumueleza au kutaka kujua zaidi kipi ambacho kinazidi kutukia hapa. Nafikiri ni kadi ya tatu ama ya pili ya mchezo endapo sijakosea. Leo hii center referee amekuwa mchache wa kadi. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Ni mchezo wa madhambi wanakuja kucheza vijana wa timu ya All Saints. Hapana, hao ni Mega. Piga kichwa kizuri hapa, lakini kwenye gamba la kifua. Ingia vizuri tena zaidi msikilizaji, anachenga wachezaji watatu na mpigo kichwa na kwenda chini. Refa anasema namna gani? Mchezo wa kiume, achia vizuri tena zaidi huko. Ngoma inapaa juu ya mtamba panya na kutoka nje. Itakuwa ni goal kick. Muda unazidi kuyoyoma msikilizaji. Dakika hizi wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Huko nyuma kabisa goalkeeper anakwenda kwa Josh Alela. Josh Alela anatanua kumwacha 14 mgongoni. Huyu anakwenda kwa Igara Kelvin Kevo Igala anatumia goli lake la kulia, anapeleka huko mbele kabisa kumtafuta, kichwa kinaita. Wanamiliki kwa mara nyingine 16 mgongoni. Hawa ni vijana wa timu ya Mega wanatafuta goli ile sasa la kumaliza mchezo vizuri tena zaidi. Hatari kwenye lango kule, lakini offside. Namna gani hapa?
Nao wakirusha.
Kazi ipo bila shaka msikilizaji. Sisemi kitu.
Kwani unataka kucheza tu na Leno?
Haya, 11 mgongoni, anatanua pembezoni kumwacha jezi nambari 4. Hawa ni vijana wa timu hii. Natanua vizuri tena zaidi kumwachia jezi nambari 5, anatanua kiwanja vizuri tena zaidi, lakini ni offside. Washaanza kucheza ule mchezo sasa. Pressure inaanza kupanda hapa.
Kazi ipo.
Tete leta 19.
Kazi ipo. Sisemi kitu. Langu jicho natupa, nipe muda. Haya, 18 mgongoni, 4 mgongoni vizuri tena zaidi.
Joshua kila time ako huko.
Jezi nambari 7 sasa. Piga pasi nzuri. Amwachia jezi nambari 5 mgongoni, anataka kuachia shuti hapa la mbali. Napiga pasi nzuri hapa lakini.
Na akienda kwa
Haya, 18 mgongoni. Piga kisigino cha mjini kinakataa. 16 mgongoni, anamwachia jezi nambari 7.
Huyu ameingia hapa kwa.
Haya, jezi nambari 7 mzuri huyu. Anamwachia kapitani lakini bado anakosa kumiliki ile ngoma. Refa anasema namna gani? Twende kazi. Anafumbia hilo sasa. 8 mgongoni, wanapanga njama kwa mara nyingine vijana wa timu ya All Saints, lakini bado hawa ni All Saints. Nipe nikupe jezi nambari 2. Hawajapata bao lolote msikilizaji. 7 mgongoni, anachapiga pasi nzuri, mwachia mwenzake sasa. Gusa anaachia nzuri kabisa. 11 mgongoni, wanapanga njama kwa mara nyingine, hatari kwenye lango huko, kona wanapata namna gani? Mchezo wa madhambi. Namna gani hapa? Hakika kazi ipo. Wanapata mchezo wa madhambi mahala pazuri zaidi msikilizaji. Ndapo watahitaji kupata bao hapa, basi watastahili kumpa fundi ambaye ana uzoefu zaidi. Shughuli kama hizi Lionel Messi, shughuli kama hizi kwa wachezaji kama vile Bruno Fernandes, wanafanya kazi ya ziada. Sikiza mchezo wa madhambi hadi kama 19 toka langoni msikilizaji. Yuko nyuma ile ngoma jezi nambari 5 kapitan, yuko vile vile jezi nambari 10 tayari kuweza kutumia nafasi ya Kalne. Umepanga ukuta wa bin Adam. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Wanatafuta goli la kuvutia machozi la kurejesha mchezoni dakika hizi. Analeta vizuri huko, namna gani kichwa kinaita. Lipiga vizuri ndio. Lakini mabeki wanamuuliza watusikie wewe ama watujua. Wanapata kona haraka upesi, washaanza. Haraka upesi sasa, jezi nambari 5 apiga chenga inakataa. 18 mgongoni. 7 anachukua chini kiwiko cha goli lake la kulia kwa mara nyingine sasa 18. Hatari kwenye lango lakini wakosa ile ngoma. Haya, 10 anaondosha katika eneo la hatari. 10 mgongoni, apiga touch nzuri. Haya, atafute nzuri na tembea nzuri hapa. Anakosa ile ngoma msikilizaji, hatari kwenye lango huku. Namna gani anapiga vizuri tena zaidi. Jezi nambari 7 anafanya kazi ya punda huyo kijana mzuri tena zaidi, badilisha mitabedi kumwachia jezi nambari 8 vizuri tena zaidi kwenye mkono wa katikati. Anabadilisha mitabedi huku, anaingia vizuri tena zaidi jezi nambari 9. Sikiza, wanapanga njama msikilizaji, hatari kwenye lango, go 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 go, namna gani bado anamiliki ngoma, achia shuti, namna gani nakosa nafasi ya kane hiyo. Atafuta ya choki, akichoka basi kesha pata msikilizaji. Shambulizi baada ya shambulizi, pressure juu ya pressure sasa. Wameanza kuinuka vijana wa timu. Dakika zilizosalia msikilizaji hapa, dakika za jioni. Kumbuka biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Goalkeeper fanya kazi ya ziada, anakosa ile ngoma vizuri tena zaidi, lakini goalkeeper anakwenda kwa Joshua Lela na kazi rahisi tena zaidi. Wanaanza haraka upesi, jezi nambari 7 chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto. Haya, jezi nambari 7 anapiga vizuri, anatisha ndio. Kijana huyu anacheza vizuri tena zaidi, angalia pasi nzuri kabisa, anamwachia jezi nambari 8, wanaingia vizuri tena zaidi, hatari kwenye lango huko, wanaondosha katika eneo la hatari kwa mara nyingine, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Namna gani hapa? Wanaomba kufanya badiliko hapa vijana wa timu ya Mega hawa ambao tayari washatia kimiani mabao mawili kipindi cha kwanza. Ngoma inakuwa nyingine inatoka nje. Hakika mtoto mdogo alala 18 mgongoni kwa mara nyingine.
Anaingia vizuri tena zaidi. Hatari kwenye lango, anapanga njama msikilizaji. Sikiza namna gani wanaondoshwa katika eneo la hatari. Wanapanga kufanya badiliko kwa mara nyingine. Wageni Mega. Anakuwa anatoka jasa nambari 8 hapa. Ndio. Victor Odhiambo atakuwa anapumzisha Victor Odhiambo huyu ambaye kusema kweli amekuwa mwingi wa mchezo, amekuwa baadhi ya mchezaji muhimu kabisa. Anatoka tu bila kupoteza wakati. Jasa nambari 18 Victor Odhiambo huyo fanya kazi ya ziada kweli kweli. Anaingia jasa nambari 17 Velman Atoti. Velman Atoti hapa anayekuwa dakika za mwisho hapa. Nafikiri maneja anasikia kwamba kidogo
Mapema mapema.
anaanza haraka upesi, 7 mgongoni sasa. Anakwenda kwa Josh Lumbete, piga kichwa, anajibu kwa mara nyingine. Hao ni vijana wa timu haya. Ngoma inamruka sasa, wanapanga kutafuta bao la kupiga dakika za mwisho msikilizaji. Anapetuleza vizuri tena zaidi, lakini wanaondosha eneo la hatari. Haya, huko nyuma kabisa msikilizaji. Kazi ipo hapa manake kuna maelewano ambayo kidogo mazungumzo, anapiga chenga 10 mgongoni, kapitani anajibu. Sisemi kitu hakika kama ni tamu na lamba. 7 mgongoni, Lumbete huyo anatanua pembezoni kushoto, anakosa ile ngoma, anarusha haraka upesi, jasa nambari 8 anaingia vizuri tena zaidi, 11 mgongoni hapa. Lakini refa anasema ni mchezo wa madhambi kwa faida ya timu ya Mega hawa. Hakika
Eno hapo kwako.
mgala muwe na haki yake umpe. Nakuwa na kazi ya ziada vijana wa timu. Anaachia shule ambalo namna gani hapa, jasa nambari 17 nguvu mpya huyo. Jasa nambari 17 kwa mguso wake wa kwanza anamuuliza goalkeeper upo? Ndio nipo. Katikati anavuka ule mkururu lakini wanakata Baran Katan. Wanamiliki kwa mara nyingine sasa. Namna gani hapa anatumia maarifa zaidi. Jasa nambari 18 mchezaji wa timu ya Mega Stars. Hamna haraka hawa. Hakika kazi ipo. Kazi ipo.
Ana waste time akiongea na mafani.
Kadi ya manjano kwa mara nyingine.
Ya pili. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili.
Kazi ipo bila shaka msikilizaji.
Hiyo ni ya pili.
Tuone hali itakuwa namna gani.
Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili.
Hakika mtoto mdogo halali na pesa mfukoni.
Kadi ya pili hiyo.
Kadi nyingine inashuka hapa
Hiyo ni kadi ya pili.
kunako kipindi cha pili bila shaka msikilizaji. Tuone hali itakuwa namna gani.
Bado na waste time.
Jase wanapanga kufanya mabadiliko kwa mara nyingine. Anaingia jasi nambari 3 hapa vizuri tena zaidi. Anapiga vizuri tena zaidi jasi nambari 10 huko. Piga kuondosha katika eneo la hatari. Kazi ipo bila shaka. Mtoto mdogo kila siku halali na pesa msikilizaji. Aliyejuu ngoja chini, jasi nambari 3 anamiliki vizuri tena zaidi. Chini akiwa chaguo lake la kushoto sasa. Anachia pasi nzuri kumbele kabisa lakini akataa Baran Katan.
Apiga kanzu inakubali msikilizaji, anapanga njama kwa mara nyingine, sikiza ikabu. Haya, ikia pasi nzuri kabisa jezi nambari 7, 17 nguvu mpya huyu, lakini goalkeeper ametoka vizuri tena zaidi Josh Alela. Anamwambia chakula changu cha kila siku hiki. Wanaanza haraka upesi sasa, amna kupoteza muda. Pembezoni kushoto amiliki jezi nambari 7, anakwenda kwa jina la Josh Lumbete. Lumbete chini ya kiwiko cha goli la kushoto, badilisha katikati mwa kiwanja sasa. Kumwachia jezi nambari 15 msikilizaji. Tuone hali itakuwa namna gani kwa mara nyingine, wanapanga njama hapa.
Pondo ndio hiyo.
Kazi ipo. Haya.
Alafu ndio huyo.
16 anamiliki vizuri tena, wanapanga njama huko. Namna gogoga, namna gani? Penalty ndio. Wanapata penalty hapa nafikiri msikilizaji. Wanapata penalty hapa. Kipindi cha jioni kabisa wanapata penalty ndio. Uko chini mchezaji jezi nambari 15. Nafikiri alifahamu zaidi anachokifanya hapa alipoingia na ile ngoma. Itakuwa ni penalty ama itakuwa namna gani? Tusubirie wito wa refa msikilizaji. Hiyo ni penalty kama sijakosea. VAR niko nayo papa hapa, nafikiri ataweza kuzungumza tuna meneja mwenzake tuone kwamba itakuwa ni penalty ama itakuwa namna gani msikilizaji. Alichezwa visivyo, ndio penalty nafikiri. Wanapata penalty hapa. Wanapata penalty msikilizaji. Jezi nambari 7 anasimama nyuma ile ngoma. Itakuwa ni mchezaji Joash Lumbete dhidi ya Calvin Ombanya. Msikilizaji, Joash Lumbete dhidi ya Calvin Obanya wanapata penalti hapa msikilizaji, sikiza penalti, itakuwa ni jezi nambari 7 huyo Joash Lumbete dhidi ya Calvin Ombanya. Kupata galau goli la kuvuta machozi dakika hizi. Anachukua ile ngoma jezi nambari 7 Joash Lumbete anaiweka mahala pake, anamuuliza Calvin Ombanya, wanisikia wanifahamu wewe? Anaiangalia ile na kuweza kumweleza Mwenyezi Mungu naja mbele zako kuweka ile ngoma mahala pake. Msikilizaji, penalti kila siku anasema kwamba zina fundi, lakini kila siku bahati mwenzio usilalie. Jezi nambari 7 anakwenda kwa jina Joash Lumbete, anarejea nyuma, simama vizuri tena zaidi, anamimina kule, wanapata bao la kuvuta machozi hapo. Ni 2-1 msikilizaji, kutangulia basi sio kulewa. Wanapoteza wakati hapa, nafikiri wanashuka kadi.
Referee iko na kesi yake. Si mimi najua kesi ya referee ya defilement. Si mnaijua ile ya defilement ya pale chini. Akimaliza game na ifile. Game ni saa 4. Saa 4. Tuko na milika haki. Si mnajua ile kesi ya referee. Referee
Ni 2-1 msikilizaji.
wangu ule.
Hakika mfungwa.
Referee ako na kesi ya defilement. Kwa hivyo ili tushinde, lazima tuachie.
Hakika mfungwa wa chagui jela msikilizaji.
Ndio hayo sasa.
Dakika 2 zimesalia.
Dakika za ushe, dakika zilizosalia ziwezi kumruhusu hata kuku akameza puja la mtama. Lakini
Kuja huko.
hakika
Mbaya nini? Songa huko.
hakika mfungwa wa chagui jela.
Songa huko, kichwa chako ni mbaya.
Mambo matamu zaidi hapa msikilizaji, mashabiki hamasa na ragba zinawapanda zaidi. Dakika za jioni kabisa, mabao 2-1. Mchezaji Joash Lumbete anapiga bao la kuvuta machozi hapa hadi dakika za mwisho msikilizaji.
Na ukae huko, maintain.
Wanapanga kufanya badiliko kwa mara nyingine vijana wa timu ya hawa ni Megastars. Jezi nambari 5 atakuwa anaondoka, Christopher Anangwe. Mahala pake patachukuliwa na mchezaji jezi
Toka nje.
nambari 13 kama sijakosea tu. Tuone hali itakuwa namna gani.
Meneja mkuu wa timu hii Newton Chanzo huyo. Pressure inapanda zaidi. Anatoka vile vile jezi nambari 14. Jezi nambari 11 msikilizaji. Kizaazaa hapa.
Pondo time, pondo. Pondo time.
Haya, kazi ipo bila shaka msikilizaji, dakika za jioni hizi. Wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Wamepata bao la kuvuta machozi. Haraka upesi sasa.
Kwao
Jezi nambari 3. Nzuri tena zaidi kumtafuta Ombete. Ombete, mashabiki wamenyanyuka sasa. Haya,
Una defend unafunga bana.
16 mgongoni. Anatanua huko mbele kabisa. Vizuri tena zaidi jezi nambari 13. Anamiliki chini akiweka chaguo lake la kushoto kumtafuta mchezaji Ombete. Vizuri tena zaidi anagawa vizuri lakini anakosa Baran Katan. Miliki vizuri pembezoni kushoto, piga pasi nzuri kumtafuta 17, wanapanga njama huko hatari kwenye lango kule, wao namna gani nakosa bin Adam kuondosha katika la hatari. Nane mgongoni sasa, anamiliki vizuri tena zaidi, anatanua kiwanja pembezoni kushoto kumtafuta 15, lakini kidogo anakosa ile ngoma. Wanamiliki kwa mara nyingine vijana hawa. Haraka upesi msikilizaji, pressure inazidi kupanda sasa katika uchanja huu, arusha haraka upesi. Haya, 10 mgongoni, anamwachia mwenzake kupiga ile ngoma kuendelea kutupa nje ya kiwanja msikilizaji. Haya, haraka upesi msikilizaji, anakuja kwanza sasa, dakika za jioni hizi. Kazi ipo bila shaka msikilizaji. Ngoja uone. Ngoja uone tu. Yezi isha. Haya, 7 mgongoni Ombete. Piga vizuri kubadilisha mitabidi kutafuta bao sasa la kuweka mambo sawa. Hakika kutangulia basi wa kulewa msikilizaji. Piga pote la pote huko nyuma. Hakika goalkeeper Joash Alela anaanza haraka upesi kumtafuta mchezaji Lumbete. Katikati anavuka ule mkururo katikati msikilizaji. Pressure inaanza kupanda. Anapanga njama kwa mara nyingine, anakosa ile ngoma. Refa anasema ni mchezo wa madhambi. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi msikilizaji. Saints mabao 1, Megastars mabao 2. Bado dakika zipo. Dakika moja katika mchezo huu wa soka za kabadilisha maneno. Mchezo wa madhambi msikilizaji, dakika za jioni. Na papo hapo center referee anaweka korobozo baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini, ishara tosha kwamba siku ya leo tunafunga dinga na vijana wa timu ya All Saints mabao 1, wanapata mabao mawili vijana wa timu ya Megastars kutoa kiwanja hiki full time.
Hebu tu utafute maoni.
Mwana Sport nane bila shaka. Coach, sikuja hapa tuta interview na kidogo. Kama tuna coach interview kidogo eh. Na senior, kwa poa. Naona coaches hapa eh. Kwa sawa. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, tumetamatika tu kufuatilia mechi hiyo ambayo bila shaka imekuwa na pressure nyingi tena zaidi, na niko na kocha tu hapa wa timu ya All Saints. Kwanza kabisa kocha, hali namna gani?
Hali poa.
Ilikuwa mechi yenye pressure hali ya juu, imefunga bao labda la kuvuta machozi kipindi cha pili. Labda umesema nini au mbinu ipi leo ulitumia kidogo au ulifanya nini kuona kwamba mechi yenu labda leo mjafanya ulichohitaji?
Leo tu niko na mainjury mengi. Saa ndio hiyo game yangu haijakuwa poa sana. Injury zangu unaona kipa wangu ameumia, ndio maana hata hizo bao zimefungwa tu akiwa ameumia. Unaona?
Labda utazungumziaje kuhusiana na opponent, amekuzidi nini leo hii?
Hapo na tu na mbio peke yake na nguvu.
Na labda tu tarajia nini wakati labda mnaendelea na ligi, labda kwa mashabiki ambao kweli kweli kusema kweli kidogo wamefoka, utuambie nini mashabiki wa timu ya All Saints?
Bila naambia bado tunakaa mtu. Tutang'ang'ana bado tunakuja.
Nashukuru sana coaches kwa na nawatakia vile vile kila la heri. Vile vile nitakuwa najiungia tu na labda utaweza kuondoka tu kwenye mahala hapa niweza kujiungia vile vile na baadhi ya washikadau katika mchezo huu wa soka. Hali namna gani, mechi imekuwaje leo hii na pia kupoteza umesikia vipi?
Game imekuwa fiti, vijana wamejituma, lakini baada ya siku kuna mshindi na mshindwa. Naam.
Labda kipi unajihisi kwamba hamkufanya sawa wakati labda mlianza mechi na pia ilipotamatika, kipi ambacho mmefeli leo hii mnapocheza nyumbani?
Walinzi backline yetu imekuwa na shida. Hapo au walinzi hapo nyuma mmekuwa na utepetevu, kachangia sisi kuweza kufunga bao za haraka. Naam.
Sijui labda utazungumziaje referee leo hii, wamekuwa fair, wamependelea ama walikuwa tu sawa?
Namna ya referee wamefanya kazi yao nzuri. Hatutaki kuzungumzia mengi kuhusiana na referee, lakini tunasema kwamba mpira imekuwa nzuri na baada ya siku tumekubali matokeo. Naam.
Labda kwa faida tu ya mtazamaji ambaye ndo mara ya kwanza labda anashuhudia hii timu, labda unaweza kuambia mko katika nafasi ya ngapi na labda pia mnalenga kufanya nini wakati mnakwenda kwenye mechi ijayo weekend ijayo?
Kabla ya mechi ya leo tulikuwa nafasi ya 6. Inamaanisha leo ushindi, kupoteza leo inamaanisha kwamba tumerudi chini, lakini tunapania kwamba mechi ambazo zinaja zijazo tutafanya makubwa tuweze kurudi katika nafasi yetu nzuri. Naam.
Nikiangalia leo hii kumekuwa na kutoelewana na meneja wako kwenye touchline, vile vile bench umekuwa akimwingililia sana. Utazungumziaje meneja wako leo hii wa timu hii yenu?
Meneja wetu kufikia sasa alipigiwa marufuku mechi 3. Tarajia kwamba baada ya mechi hiyo nyingine atarejea.
Oh, kwa hivyo mlie naye kwa sasa sio meneja.
Si meneja, wewe ni mshikilizi, lakini meneja wetu wa timu atarejea baadaye. Naam.
Asante sana na pia nawatakia kila heri kwa mechi zijazo coaches.
Nashukuru. Jioni njema.
Nawe pia.
Asante.
Bila shaka tuna vile vile nitaweza kuzungumza na labda meneja wa timu nyingine. Kongole sana coaches, ushindi mnono huo ugenini. Labda unahisi vipi leo hii?
Mi niko sawa. Nimeshukuru kwa hiyo win, wachezaji wame nini, effort yao imekuwa maximum. Walifollow instructions to the letter na believe at least pia tumeweza kukeep our discipline, not like in other matches where tulikuwa tunapeana unnecessary cards na fouls hapo nini kwetu. So at least tumemanage game vizuri, tulifunga mapema na nimefurahia sana na nini ya leo. At least from those matches tumecheza leo tumepata win at least ya kutupatia nini ya kuweza gain momentum ya kuweza kuwin more games ahead.
Labda wakati timu inacheza ugenini huwa ni changamoto zaidi, lakini mmeweza kustahimili hilo.
Sana.
Labda ulijipanga vipi na uliwezaje kucontrol labda pia kamp ya kwako na ile technical bench ya timu yako wakati mnacheza ugenini?
One of the ways nilimanage kupanga, nilimanage inaitwaje substitute zangu vizuri, because most of the games nimecheza away, kitu ilikuwa inatusumbua sana ni substitutions. Unapata ule mtu tumeingiza aperform as much as ule mtu alikuwa nje. So this time nilimanage kuzimanage, ikakuwa nini, my best players si wote nilianzisha. At least kulikuwa na wale walikuwa nje na wengine walikuwa ndani, na hiyo imetusaidia pia kucarry momentum, because the time walikuwa wanajaribu kurudi kwa game, si tulikuwa tushapata inaitwaje, tulikuwa already ahead na tulikuwa tukaweza kuincrease momentum yetu by bringing even better players from the bench, na for that imenifurahisha sana, na I hope from now on tutaendelea na the same same tempo na the same same desire.
Nafikiri itakuwa sawa. Nashukuru sana coaches na kutakia kila heri, na pia nitapata tu nafasi nizungumze na captain tu, naweza karibia hapa. Labda unaonekana mwenye tabasamu, hali namna gani ya ushindi leo hii? Sijui labda kwanza kabisa utazungumzaje ushindi leo hii?
Ushindi nayo leo tulideserve. Tulikuja tukijua yenye ili happen last time tukiwa home, this time haita happen. Last time tulipata red mapema wakati wai. Leo tumekuja tukasema kama mbaya mbaya, acha iende vile itakuwa. Tukapata mabao za mapema, tumejaribu kudefend. Though dakika za mwisho mwisho imeisha vibaya na red, lakini tumejikaza sana.
Labda kufunga kipindi cha kwanza mabao yote mawili ilikuwa ndo mbinu ambayo mlikuwa labda mmeelezwa na kocha mfanye hivyo ndo malize mpira kipindi cha pili.
Ndio kochare huwa anasema bao za mapema zina matter sana. So ukifunga mapema, funga mapema kuja defend. Hiyo kazi ingine achia referee amalize mchezo.
Kipindi cha pili vijana wa timu ya Saint wamerejea na morale ya juu tena zaidi, dakika za mwisho wakafunga bao la labda kuweka mambo 2-1. Sijui labda umewezaje kustahimili hiyo pressure?
Tulijiita kwa mkutano kidogo tukasema kwa sababu pressure ni nyingi tucheze kama tumetulia. Umeona clearance nyingi hatujakuwa tukiclear, tumeamua kuicheza pia sisi kwa sababu kudefend vizuri lazima pia ukuwe na ile ball. So tuliamua pia sisi kupossess at least tudhibiti hiyo pressure.
Asante sana captain, na nawatakia kila la heri.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, ndio jinsi hali ilivyo. Labda vile vile kuna labda shabiki, ni shabiki wa timu gani? Ulitarajia ushindi leo hii ama utazungumzaje mechi ya siku ya leo?
Leo tumetarajia ushindi lakini kizaazaa tukapigwa.
Labda kipi ambacho kimepelekea nyie kupigwa? Labda utazungumzaje mechi ya leo?
Game ya leo imekuwa tu poa, lakini Saints walianza wakidharau hiyo timu ingine, walikuwa wanaona watawapiga, lakini Mungu ni nani, waligeuziwa wakapigwa 2-1. Kitu naambia tu Saints wang'ang'ane, watrain, waingie zoezi, watrain better.
Na mpenzi mtazamaji, ndo jinsi hali ilivyo. Ni picha za moja kwa moja kutoka uwanja huu ambapo bila shaka mechi imeweza kutamatika mabao 2-1 kwa faida ya vijana wa timu hiyo ambayo bila shaka ilikuwa inacheza kiwanja ni hapa nyumbani, yenyewe imepoteza, sio eh? Na ndo jinsi hali ilivyo mpenzi mtazamaji, hadi siku na wakati mwingine panapo majaliwa. Jina langu ni Mwanaspoti Nene na unatizama Senior IDD Show TV. Nisemaje? Napiga mstari chini yake. Kwa heri.